Maalum, special dedication kwa ajili ya wazee wetu. Kwa hiyo ni wazee day, andika pale wazee wa Yanga day, yani siku yao. Sasa amsicheke wazee wangu wa Yanga, tungeweza kumpa mchezaji hii mechi, tungeweza kumpa kiongozi hii mechi, lakini tumeileta kwenu. Mmekuwa na sisi pamoja na uongozi ukasema ni nafasi sasa ya kuwaheshimisha wazee wetu, na tunaomba mkatuheshimishe kwenye Kariakoo Derby, mje kwa wingi Benjamin Mkapa, lakini tunaamini dua zenu zitakuwa silaha na kinga kwa wachezaji wetu kwenye mchezo huu. Tumewakabidhi wazee wa Yanga Kariakoo Derby hii, mkaweke headline kubwa, na wazee wameniambia wako tayari. Wazee wako tayari. Wachezaji wamesema wao focus yao ibakie kwenye kutafuta ushindi tu kwenye pitch, ila wanaomba dua za wanayanga zikiongozwa na wazee wetu zikawape nguvu na kinga kwenda kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huo. Kwa hiyo naamini hapo tumefunga. Kariakoo Derby hii ni special kwa wazee wa Yanga. Hatari sana eh? Sasa kama kuna maswali ndugu zangu waandishi wa habari niyapokee. Baada ya hapo tukaanze mchaka mchaka. Hamasa tutakuja kuwatangazia. Tunaye mwenezi Jimmy Kindoki atakuja kuonyesha hamasa nzima ya matukio tutakayoyafanya wiki hii. Hamasa ni kama kawaida yetu, tutafanya hamasa kubwa tu nzuri kuelekea Kariakoo Derby Wazee Day. Yaani hiyo tunapiga kiutu uzima. Tena hapo ongeze slogan, Wazee Day, mapigo ya kiutu uzima, chini pale. Umeelewa waandishi wa habari? Wazee Day, mapigo ya kiutu uzima. Je, mtu mzima apigipigi tu, yaani kama anakusikilizia shapigwa konzi tofauti, yaani hapa katikati ya sikio na hapo mlango wa fahamu hapo. Haya ni makofi, makonzi ya kiutu uzima. Kwa hiyo ongeza pale Wazee Day, mapigo ya kiutu uzima, Kariakoo Derby Jumamosi. Karibuni kwa maswali. Karibu sana ndugu yangu.
Asante. Ali, umesema kwamba mnauendea mchezo huu mkiwa na namna tatu ya kuwatazama Simba.
Naam.
Kwenye namna ambazo umezitaja katika kipindi hiki kwa hali halisi ni kwamba una ni mind game, una surprise akili zao ili muendelee kufanya yenu, ama ni kweli mnawatazama kwenye mtazamo huu?
Hapana, swali zuri. Sisi hatuchezi mind game na Simba, na Simba hajafika level za kuchezewa mind game na Yanga. Hiyo kwa tuliweke vizuri, hatuchezi mind game nao na hawajafika hizo level. Yaani kama vile Mamelodi eti bana huyu yupo yani kidogo hawajafika. Yaani Simba tukaamua kwamba tuwatangazie lineup leo, tutaiweka hiyo hiyo Jumamosi. Hatuko, yani hawako level za kuwachezea kwenye mind game. Tulichokizungumza ndiyo fact, ndiyo ukweli. Nyie waandishi mnatazama matokeo, kafungwa hii, kasare hii, katolewa hapa. Sisi Yanga natazama kimpira, mpira unasemaje? Ni uongo au ni kweli Simba hana wachezaji wazoefu? Si anao? Wamecheza mechi nyingi kubwa.
Uzoefu na wakongwe kuna tofauti.
Yes, shekhe. Sasa unapata uzoefu kwa miaka 14. Ukiitwa experience player, maana yake kuna age uko nayo na hiyo age imekufanya upitie nyakati ngumu. Simba mnayosema mbovu, shekhe, imempiga Wydad hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo kuna moment mbaya, lakini haimaanishi wana season mbaya. Tutathibitisha Yanga kama Simba ni mbovu baada ya sisi kumla Jumamosi. Tukishamla tutakuja kuambia bana, kweli hawa bovu. Lakini tofautisheni moment mbaya na season mbaya. Bado hawajakuwa na season mbaya, wana moment mbaya. Moment mbaya inaweza kubadilika wakati wowote ule ikaenda kwenye season nzuri. Player wazuri wako nao, hawana? Wako nao, si ndio bwana? Haya, hawagombei ubingwa, si wanagombea ubingwa? Si wanasema hata wapo kwenye mbio za ubingwa? Sasa si nani tuwabishie? Wapo kwenye title race kweli. Unajua football ni hesabu, ni game ya namba. Hata ukampita mtu point 15, kama michezo imebakia 8, huyo mtu anaweza kupata point 24, sijui anaweza kuambia mimi nipo kwenye title race. That's number, na ndio football. Namba tatu, hawana viongozi. Awe sema hawana viongozi wazuri.
Au usitabasamu. Jibu, hawana viongozi wazuri? Wanao. Na asubuhi nimeona wameitana kikao, si asubuhi leo nimeona wameita meeting. Mechi iliyopita ile walitengeneza kamati ya watu 21. Nakumbuka, mkumbuke hili jambo hili. Dabi ya Novemba 5, wiki before dabi walitangaza kamati ya watu 21, wakachukua tano. Pengine safari hiyo wameita kikao kidogo. Umeona picha ya watu kama watano tu hapo. Pengine wamegundua maoni ya wengi nao ni kuingiza chaka, wameitana wachache. Kwa hiyo ningeomba tuwe fursa hii pia kuwaomba kikao cha kifanywa wasitupe tu picha, watupe watu na majukumu yao, ili mechi ikiisha tujue shujaa ni huyu au nani alaumiwe. Yaani wasiende kwa kuvizia vizia. Sisi tunajua wana viongozi bora, tumeona leo wameita kikao. Manake jana bosi anataka kuingia Insta live akusanye maoni nyie, jinsi ya kuifunga Yanga Insta live. Yaani wana Simba duniani kote waende Insta live ya bosi wakampe maoni. Baada ya hii mechi aanze Jobe, huyu atokee benchi. Walikuwa wanataka kufanya hivyo, lakini na agundua kwamba tuite kamati ndogo. Hiyo ni mipango Sheikh, Simba na winda hapo, kamati ndogo. Kwa mimi naweza kama mwenyekiti wa wasemaji, ili isitusumbue, baada ya kile kikao watengeneze majina na kila mtu na kazi yake, ili matokeo yakija tujue shujaa ni nani na wakulaumiwa ni nani. Sio utengeneza kamati alafu useme majukumu.